Jambo la tatu, baada ya kufahamu ya kwamba hauko peke yako, jambo la tatu ninataka utambue ya kwamba ni vizuri ufahamu una nini na hauna nini. Ni vizuri ufahamu una nini na hauna nini. Ni vizuri ukajua wewe ni nani na ni vizuri ukajua wewe sio nani. Hiyo ni muhimu sana. Kama utasaidika, unataka kwenda kwenye ndoa, unataka msaada wa kichungaji, unataka msaada wa kibaba, fahamu wewe ni nani na wewe sio nani, una nini na hauna nini. Tuangalie kwenye neno la Mungu. Mstari wa 5 na mstari wa 6 wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora, neno la Mungu linasema hivi, na mimi nimebold haya maneno: mimi ni mweusi mweusi. Unasikia maneno? Mimi ni mweusi mweusi. Kwa hiyo ninajua mimi ni nani au mimi nina nini. Mimi nina nini? Na weusi weusi. Anajua. Kwa hiyo ni vizuri ukajua wewe una nini au wewe ni nani. Halafu anasema lakini ninao uzuri. Kwa hiyo anajua ana nini. Ninao uzuri. Anazungumza na wale mabinti tuliyosema, enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia ya Sulemani. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza, wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Nataka uone kwenye dunia zama mbalimbali huwa kuna vipimo vya uzuri au kuna vipimo vya urembo kulingana na zama fulani. Sasa inawezekana kwenye zama za huyu binti kipimo cha uzuri, sasa sijui kama ni uzuri au ni urembo. Mimi ninaamini uzuri ni ule wa kuzaliwa, alafu urembo ni ule wa kuongezea, lakini nimeweka yote pamoja. Kipimo cha uzuri au urembo kwa wakati huo inawezekana ilikuwa ni rangi, ilikuwa ni rangi ya ngozi, kwa sababu unaona ni kitu ambacho anakisema kwa nguvu kwamba mabinti wengine wanakiangalia kwake kama kasoro, na yeye anakisema kwake mwenyewe kama kasoro. Anasema msinichunguze. Anasema mimi ni mweusi mweusi lakini nao uzuri. Alafu anasema msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi. Kwa hiyo utagundua kwamba kama kipimo kilikuwa ni rangi ya ngozi, basi huyu binti alikuwa ameshakosa. Alikuwa ameshakosa vigezo vya kuolewa. Alikuwa ameshakosa nini? Vigezo vya kuingia kwenye ndoa. Kwa nini? Hakidhi vigezo, ni mweusi mweusi. Lakini anasema ninajua ni mweusi mweusi, siwezi kujilazimisha kuwa kitu kingine. Ni vizuri ujue ya kwamba ukiangalia dunia ina vigezo, ina vipimo vyake. Inawezekana ina vipimo vya kimo, inawezekana ina vipimo vya maumbile, inawezekana ina vipimo vya rangi ya ngozi, inawezekana ina vipimo vya muonekano, ina vipimo vyovyote. Huwezi kuwa vipimo vyote. Yaani kwa mfano, huwezi kuwa mweusi na mweupe, huwezi kuwa mrefu na mfupi, huwezi kuwa mnene na mwembamba, huwezi kuwa na nywele nyingi na nywele ndogo. Kwa hiyo kama ni mrefu basi umekosa kigezo cha ufupi. Kama ni mweusi umekosa kigezo cha weupe. Kama ni mnene umekosa kigezo cha wembamba. Ni vizuri ujue ya kwamba wewe ni nani, wewe una nini na hauna nini. Na ukishajua wewe ni nani, wewe una nini na hauna nini, utagundua ya kwamba vile Mungu alivyokuumba, vile Mungu alivyokufanya, you are just perfect. Yaani uko bora sana vile Mungu alivyokuumba. Mzaburi anasema kwenye Zaburi 139 na mstari wa 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Bwana Yesu na asifiwe. Nataka uone umeumbwa, sio umezaliwa. Sio tu umetokeza, umeumbwa. Sio ulifikiriwa, umeumbwa. Kwa hivyo ulivyo ni matokeo ya uumbaji wa Mungu. Rangi ambayo Mungu amekupa, kimo ambacho Mungu amekupa, muonekano ambao Mungu amekupa, ni umefanyeje? Umeumbwa. Umeumbwa kwa namna ya ajabu ya kutisha. Sasa mzaburi baada ya kugundua ameumbwa kwa namna ya ajabu ya kutisha, alikuwa na mwitikio, alikuwa na response. Mwitikio wake, nitakushukuru. Kwa hiyo ukiumbwa unachofanya ni kushukuru. Hakuna mjadala kwenye namna ambavyo umeumbwa. Sasa turudi kwenye swala la vigezo vya uzuri na urembo vya zama au vya kizazi fulani. Inawezekana kuna kigezo fulani haukidhi, wala isikusumbue hata kidogo. Bwana Yesu na asifiwe sana. So huyu binti ukiangalia vizuri, kuna sentensi anasema mimi ni mweusi mweusi, hey, lakini ninao uzuri, lakini ninao uzuri. Ninatamani binti yangu ufike mahali ambapo unaweza ukasema ya kwamba mimi siko hivi, mimi sina kigezo hiki, mimi sina kigezo kile, lakini ninao ujasiri, kuna kigezo ninacho, kuna namna niko, kuna standards ninazo, kuna hatua ninayo, kuna mahali nipo. Huyu binti ana ujasiri na uzuri ambao anao ndani yake. Huyu binti ana uhakika, ana confidence. Japokuwa ni mweusi mweusi, lakini humuoni ya kwamba amejizika, amejidharau, amejiona ni mtu wa ovyo. Ana confidence. Anazungumza na wale mabinti Yerusalemu, anazungumza na wale wanawali ambao tukizungumzia kwa lugha ya soko ni kama ni washindani wake kwenye soko la ndoa. Anazungumza nao, anawaambia hey, mwe makini sana. Inawezekana nyie ni weupe, inawezekana nyie mmefundwa, lakini kuna uzuri niko nao, na ni uzuri kutokea ndani ambao tutakuja kuzungumza hapo baadaye. Ni uzuri kutokea ndani, na huo uzuri ndio ambao binti amejengea msingi wake. Nisikilize binti yangu, unataka kuingia kwenye ndoa, ule uzuri ambao umebarikiwa nao, capitalize huo. Kile ambacho hauna, hauna. Kama wewe ni mfupi, basi huwezi kuwa mrefu. Hata labda uvae viatu fulani, lakini bado viatu havibadilishi umbo lako. Naelewa. Unaweza ukajitahidi kama ni mwembamba kula chakula ujae kidogo, lakini hapana. Jua uzuri wako, jua mahala pako pa uzuri, capitalize hapo, boresha hapo, paweke mkazo hapo. Hapo ndipo patamvuta kijana wa kiume fulani, hapo ndipo patamvuta huyo mwanaume ambaye unapaswa kuolewa naye. Bwana Yesu na asifiwe sana.